Kama mnavyofahamu, nchi yetu inashika nafasi ya pili kwa mifugo mingi barani Afrika. Tuna ng'ombe 33.4 milioni, mbuzi milioni 21.3, kondoo milioni 5.65, punda 657,389, lakini pia tuna idadi kubwa ya kuku, bata, kanga na kadhalika. Hata hivyo, ni ukweli usiopingika kwamba sekta hii bado haijanufaisha vya kutosha. Kwa kuzingatia hilo, kwenye miaka 5 ijayo tunakusudia kuikuza sekta ya mifugo ili ichangie ukuaji uchumi na kupunguza matatizo ya umasikini na ukosefu wa ajira nchini. Tumepanga kuongeza maeneo ya ufugaji kutoka hekta 2,788,901 za sasa hadi hekta milioni 6. Tunataka wafugaji wetu wasiteswe na mifugo yao. Mifugo ni utajiri. Sambamba na hayo, tutahamasisha ufugaji wa kisasa. Tutaongeza vituo vya kuzalisha mbegu bora na pia kuongeza uzalishaji wa chakula cha mifugo viwandani kutoka tani 900,000 hadi tani milioni 8. Zaidi ya hapo, tutakamilisha ujenzi wa machinjio 7 unaoendelea maeneo mbalimbali nchini, ambapo kwa pamoja zitakuwa na uwezo wa kuchinja ng'ombe 6,700 na mbuzi 11,000 kwa siku. Ujenzi wa machinjio hayo sio tu utasaidia kupatikana kwa nyama bora inayouzwa hadi kwenye masoko ya kimataifa, bali pia utawezesha upatikanaji wa ngozi bora kwa ajili ya kutengeneza bidhaa za ngozi. Takwimu zinaonyesha kuwa takriban 90% ya ngozi inayozalishwa nchini kwa sasa haina ubora unaohitajika kimataifa. Na kwa sababu hiyo, mojawapo ni uchinjaji wa wanyama kienyeji. Kwa hiyo machinjio yanayojengwa yatapunguza tatizo hilo. Nitumie fursa hii kuikaribisha sekta binafsi kuwekeza kwenye viwanda vya kutengeneza bidhaa za mifugo, yaani nyama, ngozi, maziwa, kwato na kadhalika. Na katika hilo, Mheshimiwa Spika, tunaahidi kutoa vivutio maalumu kwa watakaoweza kuanzisha viwanda vya aina hiyo. Na viwanda hivyo vitasaidia kuinua vipato vya wafugaji wetu na pia kuongeza fursa za ajira kwa Watanzania. Na hapa nataka niweke bayana kuwa watendaji watakaokwamisha ujenzi wa viwanda hivyo tutawashughulikia. Kwa sababu saa nyingine tunakuwa na mipango mizuri, watendaji wa chini wanakwamisha. Ilani ya uchaguzi sitaki icheleweshwe na mtu yoyote.